Mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, nyuma yangu ya mgongo hapa ni kanisa la CEPAC ambalo linakuandalia mkesha wa kusifu pamoja nao ambao. Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV, karibu tena siku nyingine ya leo ambapo nimekutana na vijana ambao wametumia vyema andiko la Zaburi ya 150 mstari wa 6 ambao wamesema chochote ambacho kipo hai na kimsifu Mungu. Na leo tutajaribu kuongea nao sababu walijaribu kujiunga na kuandaa tamasha au sifa na mabudu ambayo itapitika tarehe 31 mwezi 12 mwaka huu ambao tunaomaliza. Kwa kao kupata kusikia kipi ambacho amekuandalia siku hiyo. Hapa nipo na baadhi ya vijana ambao tutaongea nao ni kipi ambacho kiliwasukuma hadi kuandaa kitu hichi ambacho kimeenda kufanyika. Habari za sasa hizi?
Salama bro.
Mzima eh?
Yes.
Natumaini wewe ni moja kati ya viongozi ambao wameunda kundi hili ambalo linaenda kufanya tamasha hilo la tarehe 31.
Of course mi ni mmojawapo, tulipata ile wazo kabisa ya kuandaa kitu hichi.
Na kwa nini mliamua kuandaa vijana tu kuliko kuweka hata na wazee?
Ya kwa sababu maandiko yanasema kwamba tumtumikie Mungu bado tungali vijana. Damu zetu zingana chemuka, tunatakiwa kumtumikia Mungu. Tukaona vijana tusiwache nyuma, tutumike na vijana. Wazee wamekuwa kidogo, lakini tutawashirikisha pia. Yeah.
Auoni kushirikisha vijana tu peke yake ni kama vile utakosa nguvu kazi, sababu asilimia kubwa ya vijana wa siku hizi ni vigumu sana wao kujitoa katika masuala haya ya kimungu. Je, changamoto hiyo yenyewe mtawezaje kuitatua?
Ya kuhusiana na changamoto ni kweli kwa upande wetu vijana kweli tumezitatiti na kuona kwamba tunaweza kufanya jambo fulani. Yaani kijana ambaye umemkuta hapa amejiamini kwamba naweza nikafanya hili jambo. Lakini hatujawaacha watu wazima nyuma, ni masupporters wetu pia. Wanatusukuma, wanatuchangia kidogo kwa ajili ya kusukuma hii gurudumu.
Okay, asante. Kabla tujaendelea, ningependa kufahamu kundi hili liliundwa lini na liliundwa na watu wangapi?
Ya ili kundi lina siku ni takriban miaka 9 sasa hivi tokea ili kundi liwepo na tunafanya vizuri.
Okay, asante. Vile vile ningehitaji kupata maoni kutoka upande wangu wa mkono wa kulia ambapo vile vile nina dada naye ni moja kati ya watu ambao ni washiriki wa kundi hili ambao wamejitolea kumsifu Mungu na kwa kupitia maabudu ambayo itapitika tarehe 31. Dada, habari za saizi?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amani ya Bwana pamoja nawe.
Asante.
Uliwezaje kuwa mojawapo ya kundi hili?
Kundi hili niseme kwanza ni kwa sababu lipo kwenye kanisa ambalo nasalia na ndio maana nimejiunga. Yaani ni kundi ambalo limetengenezwa kwa sababu nipo kwenye kanisa ambalo kwanza ninasalia.
Maana kwamba lingekuwa sio kundi ambalo lipo ndani ya kanisa yako hungepata bahati ya kujiunga nalo.
Inawezekana hata kwenye kanisa lingine au kwenye makundi mengine naweza nikajiunga. Lakini hili ni kundi ambalo lipo kanisani.
Wewe una muda gani toka ujiunge hapo?
Kama jinsi kiongozi amesema hapo, kundi hili lina miaka 9 kwa sasa, lina miaka 9.
Maana kwamba umekuwa nalo kundi hili. Na siku hiyo ya tarehe 31 ni mambo gani mazuri ambayo sisi waalikwa tutakuja kuyapata katika siku hiyo ya kuabudu na kusifu?
Mambo ni mengi ya kufurahisha na ya kuvutia, naamini mtayaona kwa macho yenyewe.
Vile vile ningetaka kufahamu kupitia kwako, na hisi unafahamu. Je, tutatumia kiingilio kuja kuingia au kuna watu pekee ambao wamealikwa ambapo ni wao pekee yao ndio wanaweza kuja kushiriki hili?
Kwanza kiingilio ni bure, yani watu wanaingia bure kabisa, hakuna kulipa chochote kile. Yani ni muda wako tu mwenyewe unajitoa na kuja. Na wala tubagui wala nini, watu wote yani tunawakaribisha.
Okay, asante kwa kufahamu hilo.
Mpenzi mtazamaji, kama na wewe utapenda kushiriki pamoja nao, amesema kiingilio ni bure, ni moyo wako na kujitolea kwako kwa kumsifu Mungu. Kiongozi, tunahitaji kufahamu ndani ya siku zote za maandalizi ni changamoto zipi wewe kama wewe binafsi ambazo umezikabili na umewezaje kuzitatua?
Acha niseme kwanza shukrani. Pia niseme kwamba changamoto ni nyingi sana kwetu sisi waimbaji. Unajikuta kwamba unajitengea muda wa kufanya zoezi kama hizi, lakini changamoto zingine zinajitokeza ukashindwa kufanya kile kitu ambacho ulitakiwa kukifanza kwa wakati. Yeah.
Wewe uliwezaje sasa kuzikabili, uliwezaje kuzimudu hizo changamoto zote kwa upande wako?
Unajua kutaka kufanya kazi za Mungu ni lazima unatosha vitu vingine pembeni, unaviweka kando kabisa ili uwezeshe kazi ya Mungu. Na ndo kwa maana nimeamua kusema kwamba niache kazi zangu zote ambazo nilikuwa nazo kwa ajili ya kuweka hii kazi kusimama imara. Yeah.
Okay, asante sana, asante sana kwa jitihada zako. Acha tupate vile vile dada, tujue ni kipi ambacho kimeweza kumtatiza ndani ya hizi siku mbili tatu za maandalizi ya kitu hiki. Dada, tuhitaji kufahamu unawezaje kuwashauri vijana ambao kitu hicho hawajakielewa, wanaona kama vile kumtumikia Mungu ni kama vile kupoteza muda.
Ya, nashukuru kwa kupata nafasi kama na hii. Ni kusema kuwashauri vijana wenzangu kwa ajili ya kuendelea kumsifu Mungu. Kweli wengi uwaga hawapo sana kivile kwa kumsifu Mungu. Ni kama vile hawajajua thamani ya kumsifu Mungu. Sisi ambao tunajua ndo tunahimiza na kuzidi kuwashawishi. Kijana ambaye ananitizama kwa saa kama na hii, akisikiza tunavyosifu na kuabudu, Mungu waga anatenda mengi sana. Kwa na yeye ni lazima au ni ombi ashirikiane pamoja na sisi. Ya.
Unaona ni tofauti gani kati ya kijana ambaye anamtumikia Mungu ambaye analifahamu neno la Mungu na kijana ambaye hamtumikii Mungu wala hafahamu neno la Mungu ni nini? Kuna tofauti gani ipi kati ya watu wawili?
Tofauti ni nyingi sana kutokana kwanza na matendo pamoja na mwenendo. Maana ambaye anamtumikia Mungu huwaga na hofu ya Mungu. Lakini ambaye hayupo kwenye mapenzi ya Mungu ana hofu ya Mungu, kwa anafanya kitu ambacho anajisikia yeye kama yeye. Lakini si ambao tuna hofu ya Mungu tunafanya vile ambavyo Mungu anapenda. Yeah.
Kabla hatujamalizia kwako, nihitaji kufahamu mtu akisikia au ukisikia mtu anasema ule anaingia kanisani sababu familia yake yote ni wanacheo kanisani, au mtu anaingia kanisani sababu kule kuna ndugu yake ambaye ni kiongozi, kauli hiyo kwako unaichukuliaje?
Niseme ni mbaya kwa maana kama mi mzazi wangu sio kwamba ni kiongozi kanisani. Ya maana wanasema mbinguni mtu anaenda kwa nani yake peke yake, sio kwamba kisa mzazi wako ana cheo ndo na wewe sijui utafuatia kile cheo, hapana. Ni matendo yako mwenyewe, kwa sio kuja kanisani kisa mzazi, hapana. Wewe imani yako kwanza peke yako.
Okay, asante. Kiongozi, kabla hatujaendelea, tunahitaji kufahamu mtu ambaye hajui mahali hapa anawezaje kupata urahisi kama hakufanikiwa kupata mwaliko, anawezaje kujua Sifa na Maabudu itapitia katika kanisa ambalo lipo kijiji gani au adresi zipi ambazo zitamfanya kwa urahisi haswa aweze kupafahamu hapo?
Ya kanisa hili linapatikana kati ya kijiji cha L ya kwanza na O ya kwanza. Ukija kwa upande wa barabara, ukitokea barabarani unapita kwanza msikiti wa Waislamu, kisha unaingia kwa fence yenyewe. Pia na muda wetu ambao tutakaanza nayo kipindi hicho itakuwa ni saa 8 kamili tutakuwa tumeanza kipindi. Yani kwa yule yote ambaye atakayejisikia au atakayosikia matangazo haya au kutufuatilia, tunamkaribisha sana saa 8 kamili tariki 31 itakuwa Ijumaa. Tunamkaribisha sana awe pamoja nasi aone Mungu atafanya nini kwa maisha yake.
Mbili, ni miaka 9 iliyopita. Kwa ni inaonyesha kuwa wana muda mrefu na wana experience kubwa sana katika swala hili. Tunakuomba wewe ambao bado hujaweza kufanikiwa kujiunga, ni vema kijana ujaribu kujiunga na kundi hili, itakuwa ni vizuri zaidi. Asante kwa muda wako, amini Mungu atakubariki na uzidi kusoma neno la Mungu katika siku hizi za mwisho, sababu amesema Atakuja kama mwizi, hatujui kama atakuja siku ya tarehe 31 au ni vipi. Itakuwa ni vyema sana uwe karibu na Mungu, sababu alisema tumsifu Mungu na kumtukuza bado tungali vijana. Asante sana kwa kutazama, asante sana, tunakushukuru, tunakushukuru sana. Amini Mungu yu pamoja naye. Amani ya Bwana pamoja nawe. Ulikuwa nami Mauridi katika kipindi hichi cha siku 12 za kumsifu Mungu pamoja na Moze Public TV. Asante.
Asa upana Yesu siyakubingelela. Oh, yeah. Come on, hey. Umela, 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 ume, yeah. Umela, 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 yeah.
Asante, tulikuwa na Voice of God, tuliongea nao sana siku ya tarehe 31. Ewe baba, mama, dada, ni vyema sana uwe pamoja nao kwa kushiriki siku ya tarehe 31 kumsifu Mungu na kuabudu. Itakuwa ni vizuri sana umwalike baba uje na familia nzima tuweze kumshukuru Mungu ndani ya miezi 12.